Bana sawa, mara baada ya Simba kusema kwamba wana jambo lao, waliamua kuliweka hadharani na mwisho wa siku likatambulika na kuweza kuwa wazi kabisa, na hakuna yoyote ambaye anaweza nikadhihirisha kwamba hajalifahamu jambo lenyewe. Anaitwa Tadeo Lwanga kutokea pale Uganda, ana miaka 26 pekee, amezaliwa mwaka 1994. Karibu sana popote pale ulipo, na sasa tuambatane kwa pamoja nikupe records za mchezaji mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa huyu ni mkata fuse ama mkata umeme ambaye kwa kiasi kikubwa amekuja kuchukua jezi ya Gerson Fraga Vieira ambaye yeye wekundu wa Msimbazi Simba pia kwa mwenyekiti wa bodi waliutangazia kwamba anaweza siwe naye kwa sababu ya majeraha ambaye ameyapata na yuko kwao nchini Brazil huku akiendelea kupata matibabu na kuweza kurejea vyema. Na hivi karibuni tu ilitolewa taarifa kwamba jamaa amefanyiwa upasuaji wa goti na litachukua muda mrefu, na unajua Simba anashiriki michuano ya kimataifa na hapa ligi kuu nyumbani Tanzania, na hivyo anataka kupata mbadala wake, na kocha alikuwa na mipango naye kwenye michuano ya kimataifa. Unafahamu moja kati ya sifa ya Sven Vandenbroeck, anaonekana ni mtu mwenye falsafa, lakini pia ni naweza kusema ni moja ya watu ambao wanapenda sana viungo wakabaji wawili kwenye formation yake kwa kiasi kikubwa, na husudu sana hiyo, na hata ukiangalia namna alivyokuwa anamchezesha Fraga pamoja na Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu, utakubaliana nami kwamba amekuwa akihusudu sana hiyo aina ya uchezaji dhidi yake, na kwa hakika ni moja kati ya vitu ambavyo viliweza kutengeneza best combination, lakini kwa kiasi kikubwa pia ilileta ladha ya aina yake kwenye kiungo ya Simba ya ukabaji, na mara nyingi ilificha makosa ya mabeki wa katikati, kwa maana kina Pascal Serge wao, kina Joash Onyango na wengineo ambao walikuwa wanacheza katika eneo hilo. Tadeo Lwanga ana miaka 26 pekee, amezaliwa mwaka 1994, bado ni kijana mdogo kwenye soka. Mwaka jana alijiunga na Tanta ya Misri ambako alifanikiwa kucheza mechi 11 pekee kabla ya kuachwa, na ni kwa sababu mbalimbali, ni kama hawakufikia makubaliano fulani fulani hivi. Aliwahi pia kuitumikia klabu ya Vipers na AC Villa, zote alikuwa ni za pale nchini Uganda, na kote alikuwa ni nahodha ama alikuwa ni captain wa timu zote hizo. Kwa hiyo anaonekana ni mchezaji kiongozi. Mwaka jana alipewa tuzo ya mchezaji bora wa mwaka wa Vipers kama ilivyotokea hapa, kwa maana ya kile ambacho kiliweza kuwepo kwa upande wa Tanzania, ambavyo tumefahamu kwamba wachezaji wetu ambao wamekuwa wakichukua tuzo tofauti tofauti za mwezi na mengine mbalimbali. Hapo awali aliwahi kuingia kwenye tatu bora ya mchezaji bora wa mwaka wa nchini Uganda mbele ya magwiji kibao akiwemo Emmanuel Okwi pamoja na Onyango kwa wakati huo. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao ni vyuma kweli kweli. Kiungo huyu mkabaji ni moja kati ya viungo wakabaji bora kabisa kunako taifa la Uganda, lakini Simba iseme hili ni dili na limechezwa vizuri sana. Lazima tukiri na kukubali kwa sababu kiwango chake kiko dhahiri na ni moja ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa niseme masuala yamekuja kwa wakati sahihi, wakati ambao Simba wanahitaji kuweza kupata mkata umeme na mtu ambaye atakwenda kuinterfere mashambulizi ya timu pinzani pale yanapofanyika kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tunafahamu vizuri kwamba Gerson Fraga Vieira ambaye ndiye alikuwa anafanya kazi hiyo mpaka akamuita mkata umeme, yeye ndio hivyo tena, ambayo tulielezwa kwamba anaweza kukaa nje kwa muda mrefu zaidi, na wakati huu Simba akiwa anamhitaji zaidi ama akiwa anahitaji zaidi huduma yake katika michuano ya kimataifa. Amekabidhiwa jezi nambari 4 ambayo ndio alikuwa amevaa Gerson Fraga Vieira, imeandikwa Lwanga, ambaye ni mchezaji ambaye rasmi sasa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye ni kiungo ulinzi mkata umeme au wenyewe wanamuita mkata fuse wa kimataifa kutoka Uganda, ambaye alikucheza vilabu kama Express Football Club, ACS V Kampala Vipers pamoja na Tanta Football Club. Lwanga amekabidhiwa jezi namba 4 ambayo ilikuwa ikivaliwa na Gerson Fraga Vieira, raia wa Brazil, ambaye tulitangaziwa kwamba hatakuwa sehemu ya kikosi hicho kwa sababu ya majeraha ambayo yameweza kumpata. Kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya vitu ambavyo Nadhani vimetengeneza umpana zaidi wa kuona jinsi na namna ambavyo hali imekwenda, na ndivyo hali ilivyo na ndivyo ambavyo mchakato mzima umechukua na nafasi. Jaribu kuangalia hapa baadhi ya records pia za huyu mchezaji kwa maana ya record binafsi, na niweze kujuza kwa kiasi kikubwa kwa sababu unastahili kuweza kufahamu, na ndio maana pia nipo hapa kwa ajili yako kuweza kukujuza na kukufahamisha kuhusiana na hali halisi ya kile ambacho kinaendelea, na kuna mengine mbalimbali ambayo kwa kiasi kikubwa unaweza ukayafahamu na ukayajua pia, na ukawa sehemu mojawapo ya wale ambao kwa kiasi kikubwa wameweza kujua dili hilo. Mara baada ya kukamilika ni kwamba ni rasmi sasa mchezaji huyo anaanza michakato ya mazoezi rasmi, na inaelezwa ni pendekezo la kocha Sven Vandenbroeck. Na najua unawafahamu vizuri Waganda, wananikumbusha kisa hiki. Ni nchi ya Afrika hii ya ina wachezaji wake wenye utashi na fikra za kizungu sana, wenye kuwaza zaidi kesho kuliko starehe za Magomeni wala Sinza. Mganda hana urafiki wa kudumu bali maslahi ya kudumu. Tadeo Lwanga katambulishwa Simba. Wengi wameshangaa na historia kuwa hajacheza mpira tangu mwezi wa 7. Wengi wanashikilia kuwa alitemwa na klabu yake ya Tanta Football Club ya nchini Misri. Tuwape pole tu na kuendelea kuwacheka. Mganda yeyote kwake mpira ni biashara wala sio mapenzi. Wametoka kwenye hali mbaya ya hewa ya mvua na baridi kali pale kwao, wanaamini kuwa mpira ndio kimbilio lao. Wengi wa kizazi cha leo walituma sana vyema fursa ya AFCON 2019 kulisaka soka la Afrika. Tadeo Lwanga alipata kandarasi ya Tanta Football Club, lakini changamoto ilianza punde mara baada ya kutokulipwa mshahara wake wa miezi 7 mfululizo kuanzia Januari mpaka Julai, ambako 2020 ni yeye tu Tadeo aliandika barua ya kuvunja mkataba wake kwa kuwa ya sheria ipo hivyo. Ndio dunia inataka Tadeo anacheza mpira, ndio dunia inataka kuona ubora wa Tadeo, ndio sote tulitaka kaze zaidi na zaidi. Nyumbani Uganda wataelewa vipi thamani yake kama hapati maslahi yake? Nje ya soka ni baba, labda ni kaka, labda ni mjomba, labda Waganda hawajawahi kuishi maisha ya unyonge. Ameondoka Misri sio mwisho wa maisha. Niliwahi kusema ni moja kati ya viungo bora Afrika Mashariki kwenye eneo la ukabaji. Simba wamechanga karata, wamecheza ngoma kulingana na mlio, kilichobaki ni kumwaga pesa tu kwa mwali, na hili limefanyika vyema na tayari amesaini kandarasi na yupo Tanzania. Tuendelee kushangaa kwa kuwa Waganda sio sisi. Tuendelee kushangaa kwa kuwa kila nchi ina tabia yake. Ukitaka sifa utapewa sifa, ukitaka pesa utapewa pesa. Kwa hiyo yeye ambacho kinaendelea ndo hicho, na najua utakuwa umenielewa vizuri sana kwenye hilo ambalo nimejaribu kukufafanulia hapo, kukujuza na kukufanya uweze kujua kile kinachoendelea kwa kiasi kikubwa. Na Simba tayari wamesaini naye mkataba na ametambulishwa rasmi na Mwina Kadiguda, na alionekana akimkabidhi uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba wa kimataifa, ikiashiria ni mchezaji atakayetumika kwenye michuano hiyo. Na hivyo kocha Sven ana kazi sasa ya kuangalia nini na wakati gani wa kuweza kumjaribu. Je, itakuwa ni kupitia Ligi Kuu Tanzania Bara ama watamjaribia kwenye michuano ya kimataifa? Mimi naitwa Kevin Novat, karibu sana uweze kuandika maoni yako hapa, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Imani yangu kubwa ni kwamba utakuwa sehemu ya taarifa hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia kupitia maoni yako tutarekebisha jambo na kuweza kuweka jambo. Kama kuna jambo unaona linafaa kurekebisha, niambie pia kwenye maoni yako hapo kistaarabu tu, basi tutakwenda sawa kadiri ambavyo utakuwa umetueleza moja kwa moja.